Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia sisi wachache miongoni mwa wengi kuweza kuhudhuria leo katika jambo kubwa kabisa hili la kukumbushana mambo mbalimbali mazuri na mambo mema, na jambo hili linafanyika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama tungelikaa kikao hichi nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi thawabu zake na fadhila zake hazilingani na hivi tulivyokaa ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tuko katika kipindi muhimu sana, kipindi ambacho kila amali ambayo unaifanya yudhaafu alhasanat, yale matendo ama zile thawabu zinaongezwa mara mbili ulivyokuwa ukizifanya katika miezi mingine. Tuwashukuru na vijana wetu wa TAMEA kwa kuweza kuandaa jambo hili, na leo nasikia ni siku ya mwisho. Inshallah iwe khitamuhu miskun. Mwenyezi Mungu ajalie yote ambayo yamefanyika tuwekewe katika mizani hasanatina, na yote ambayo tumeyasikia basi tuweze kuyafanyia kazi kwa vitendo, ili tuweze kufaidika na yote ambayo yamezungumzwa huko nyuma. Ndugu yangu Salum Imam amezungumza mambo mengi sana na amegusia kila nyanja, lakini msingi wake ilikuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani uweze kutubadilisha. Na mimi sitaki tena niongee mengi, niharibu, niongeze chumvi kati ya haya ambayo yamezungumzwa. Kama ingelikuwa ni kipindi cha kula mchana, tungesema kwamba wakati sasa huu sio wakati wa kuzungumza tena, ni wakati wa wafatawa lamkisirali wali watu wakapate lunch sasa hivi. Lakini kwa kuwa tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na mazingira tuliokuwa nayo si mazuri sana, kama alivyosema Sheikh Salum hapa, tunaoga jasho, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atajalia makaburi yetu yatakuwa na nuru na yatakuwa raudha min riyadhil janna. Mimi nitatoa kisa kimoja tu. Haya yote ambayo yamezungumzwa, msingi wake ni yaqini. Msingi wake ni yaqini. Waislamu wengi sasa hivi wana imani tu, lakini wamekosa yaqini. Masahaba walilelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kulinda na kuchunga yaqini zao. Muislamu anaweza kuwa na imani asiwe na yaqini, lakini huwezi kuwa na yaqini usiwe na imani. Nani anaweza kunitofautishia kati ya yaqini na imani? Yaqini ni nini na imani ni nini? Waislamu wengi wana imani hawana yaqini, na Waislamu wachache wana imani na yaqini. Inawezekana ukawa una imani usiwe na yaqini, lakini haiwezekani ukawa na yaqini usiwe na imani. Yaqini inaendana na imani, lakini imani inaweza ikabaki tu hivyo hivyo ilivyo bila ya kuwa na yaqini. Sasa hii ni tatizo kubwa ambalo Waislamu wa leo wamebaki nalo, wamekuwa na imani tu hawana yaqini, na ndio maana tunafeli katika mambo mengi sana. Kuna zawadi ya shilingi 20,000 kwa ambaye anaweza kidogo tu kidogo tu akajaribu, angalau tukapata jibu la tofauti ya imani na yaqini. Yupo katika maukhti na makaka, 20,000 inaondoka hii. Na kwa kuto kujua hivyo, ndio maana tunashindwa kuchanganua mambo, na ndio maana unakuta kuna mambo mengi tunayafanya kimakosa. Hii ni mada pana sana, ndefu sana, hatuwezi kuichambua kutokana na wakati, na mabanati hapa wanatakiwa sasa waende nyumbani wakaandaa iftari. Nitawapa mfano. Imani ni kumwamini mtu, halafu tutatoa na mfano wa yakini ili tuone kwamba hivi vitu vina utofauti. Imani ni kumwamini mtu. Waislamu tunaamini siku ya Kiyama, kweli si kweli? Waislamu tunaamini mtume alikuja, kweli si kweli? Waislamu tunaamini mambo chungu mzima, lakini je, tuna yakini nayo? Tuna yakini na kiyama? Tuna yakini na mtume? Hili swali jingine sasa, kwa kuwa wengi mmelishindwa kulijibu, kwa hiyo hata yale maisha yetu tunaenda nayo hivyo hivyo, unakuta kuna makosa mengi tunayafanya. Mfano wa imani, Tunamtolea imamu wetu hapa Sheikh Salim, na mnapotoleana mifano toleaneni mifano mizuri mizuri, msitoleane mifano mibaya mibaya. Kuna mtu na rafiki yake wapenzi sana, ilifika mahala wakapigana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutoleana mifano mibaya mibaya. Kwa mfano, nyumba yangu imeungua moto, ya kwako imeungua moto, ya kwangu imepona. Sasa mifano gani unatoa hii bwana? Jamaa yule rafiki yake anastahamili tu, anavumilia hivi. Kwa mfano, tunakwenda sehemu, wewe ukaibiwa simu yako, mimi ya kwangu ika. Sasa jamaa anaona huyu jamaa vipi? Mbona mifano mibaya yote ananitolea mimi tu, yeye hajitolei au hamtolei mwingine? Unapotaka kutoa mfano mbaya, mtolee mtu mwingine. Kwa mfano, kuna mtu uko, simtaje mtu ambaye uko mbele yake, kwa sababu lile jambo linakuwa lina udhi na linakera. Kwa hiyo ukikuwa na mfano mzuri, mtolee ndugu yako. Kwa huu mfano wa iman ni mzuri, nataka nimtolee ndugu yangu hapa Salim, sitaki kumtolea mfano mbaya. Hawa mabwana ilifika mahala mpaka wakapigana ngumi, kwa sababu ilifika mahala jamaa anasema, kwa mfano tumetoka na wake zetu tunakwenda njiani, basi wakatokea majambazi kule, mke wako wakamchukua wakambaka, wa kwangu jamaa akabidi atitiane ngumi, kwa sababu umetoa mifano katika sehemu ambazo zinakera nafsi na namna kama hiyo. Kwa hiyo tutoleane mifano mizuri. Imam Salim yeye ni hodari wa kulenga shabaha. Imam Salim ni hodari wa kufanyaje? Wa kulenga shabaha kwa namna yoyote ile, iwe kwa bunduki, iwe kwa bastola, iwe kwa mshale, iwe si kwa mkuki, iwe kwa manati, vyovyote itakavyokuwa. Lakini yeye Imam Salim ukimwekea kitu chochote, ukimwambia kilenge, anakilenga. Tutaanza kumpenda Imam Salim, sawa? Kwa ile habari tu tulosikia kwamba bwana huyu bwana hakosi shabaha, yanaanza kuja nini? Mapenzi. Imani inakuja wapi? Imani inakuja baada ya kumpenda, tutaanza kuhudhuria michezo yake ya shabaha. Mathalan, umehudhuria michezo ya Sheikh Salim ya shabaha, michezo 50 au 20, na hakuna hata mchezo mmoja amekosa. Wewe utakuwa na nini na Salim? Utakuwa na imani naye. Na mchezo kabla ya kuchezwa, wewe ndio utakuwa mtetezi wake kwamba Salum hakosi. Huu ni mchezo wa 50 mimi nahudhuria, hajawahi kukosa, huu hakosi. Na hata kuwekeana pesa mtawekeana. Mimi naweka 10,000 hapa na mimi 10,000, akikosa chukua. Si inafikia namna hiyo? Kwa sababu gani? Tumekuwa na imani naye, kwa vile kumuona na kusikia kwamba hajawahi kukosa mchezo hata mmoja. Huo ni mfano wa imani. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo tuna imani na Salum kwa sababu hajakosa hata siku moja katika michezo yake ya shabaha. Nini yakini sasa? Yakini tukuite Shekhe, njoo hapa Najim. Najim anakuja, hebu tuelezee kuhusu Salim, unamwamini? Najim atakuja hapa, atajitapa, atasema mimi Salum namwamini kwa sababu nimeangalia michezo yake yote na nimehudhuria baadhi, hajawahi kukosa shabaha hata siku moja. Tutamuuliza michezo mingapi amecheza, atasema amecheza michezo 20, 30, 40, kwa idadi atakayojua mwenyewe. Kwa hiyo anasema mimi Sheikh Salim namuamini, namuamini, hawezi kutuangusha. Sasa tumwambie njoo Najim, kaa hapa mbele, halafu tumwite Sheikh Salim aje, juu ya kichwa chako tuweke dafu au chungwa, halafu tumwambie Sheikh Salim alilenge shabaha likiwa juu ya kichwa chako. Hapa ndo tunaitafuta yakini sasa hapa. Najim akikubali, tunasema Najim ana yakini na Salim kwamba wacha aje alenge juu ya kichwa changu, tuweke yai au chungwa au dafu juu ya kichwa, alafu alilenge kwa kutumia ima bastola, ima mshale, ima mkuki, ima chochote. Najim akikataa, tunasema Najim yakini huna. Ya Najim una imani tu na Salim, unamwamini tu, lakini yakini naye huna. Maanake pale yatakuja mifano mbalimbali kwamba ndiyo michezo 50 kapata, lakini huu wa 51 si ndo ananitoa jicho huyu, si ndo anakuja kunipasua, si ndo anakuja kuniua mimi huyu. Sasa ile nataka uiondoe ile, useme mimi niko tayari, Sheikh Salim piga, mimi nakuamini na nina yakini na wewe. Sheikh Salim anakuja analenga, analipiga yai, analipiga chungwa juu ya kichwa chako wewe, pale unasema huyu hana imani tu, huyu ana yakini na Sheikh Salim. Lakini ukikataa wewe yakini huna, una imani tu. Na ndio Waislamu wengi tumesema wana imani tu, hawana yakini. Kama tungelikuwa na yakini, tunaamini kwamba kufa kupo, kiyama kipo, Adhabu ya kaburi ipo, adhabu siku ya Kiyama ipo, kuna janna, kuna nar, kuna kadha, kuna kadha, kuna masala tutaulizwa, kabri imma raudha min riyadhil janna, imma hufra min hufarin nar. Yote haya tunaambiwa na tunayaamini. Hakuna leo hata mmoja nikimuuliza hivi, wewe huamini kama kaburi ni raudha min riyadhil janna? Kuna mtu atakataa? Kuna mtu atakataa hakuna kiyama? Kuna mtu atakataa hakuna moto, hakuna pepo? Kuna mtu atakataa hakuna siku ya kiyama, kisimamo na hukumu na nini? Sote tunakubaliana. Sasa hii inaitwa ni yaqini, ni imani. Lakini yaqini sasa ni kujikataza na yale mambo. Inafikia mahala unatakiwa useme uongo, unasema hapana, mimi sisemi uongo, kwa sababu nikisema uongo kwenye kaburi nitakutana na adhabu, siku ya kiyama nitakutana na adhabu. Hii sasa ndio yakini. Lakini ukijikuta muongo sana, wewe umeamini tu kwamba haya mambo yapo, lakini yakini nayo huna. Ikifika mahala unatakiwa ufanye uzinifu, Mwenyezi Mungu atulinde, unasema hapana, mimi siwezi kuzini kwa namna yoyote ile, kwa sababu hukumu yangu natakiwa nipigwe mawe mpaka nife ikiwa nimeolewa au nimeoa, au nipigwe bakora 100 ikiwa sijaoa ama mwanamke hajaolewa. Na kama sikufanyiwa hapa, atakwenda kunifanyia Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Unaacha. Yaani kila baya ambalo linakuja mbele yako unajizuia kulifanya, ila yale makosa madogo madogo ya kibinadamu ambayo hayawezi kuepukika, lakini yale madhambi makubwa yote, kabair dhunub, unaachana nayo. Hapo tutasema kwamba muumini huyu, Muislamu huyu ana yakini na Allah kwamba Allah ameyakataza haya, na ukiyafanya utakwenda kupata adhabu, na utakwenda kupata janna, na ukiyaacha utakwenda kupata moto. Kwa hiyo lazima haya yote ambayo yamezungumzwa leo hapa na yanazungumzwa katika maeneo mbalimbali, msingi wake ni kuwa na yakini. Na ndio maana Sheikh Salim akazungumza kuhusu habari ya vijana. Katika watu ambao watapata kivuli siku ya Kiyama, watu saba, ni kijana ambaye amekulia katika mambo ya dini tokea mdogo, ameanza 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 mpaka anazeeka na dini yake. Furaha ya Allah, tuzo ya Allah kwa kijana huyu ni kumpa kivuli siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Allah tabaraka wa taala. Na akaielezea kwa ufupi kwamba siku ya Kiyama, leo tumekaa kwenye hii eneo hatuna raha sote, nafikiria hatuna raha hapa kwa joto tunavyosweti hapa, majasho yanatoka, lakini kama ingekuwa kuna AC tu moja mbili hapa, tungekuwa tunasikia raha. Na pengine ukirudi tu sasa hivi nguo unaenda kuivua, unatafuta nguo nyingine unavaa. Sasa hili joto ambalo tunaliona leo kwenye chumba hichi, siku ya Kiyama litakuwaje? Sheikh Salum ametuelezea kuna watu wakishasimamishwa katika uwanja wa hukumu, kwanza Mwenyezi Mungu ataliuliza jua, katika riwayati ambazo zimepokelewa, tambia jua, unawaona waja wangu wote? Jua litambia, Rabbi, siwaoni wengine, wengine wako Mbagala, Kisemvule huko Bagamoyo, mimi siwaoni. Ataambua shuka, jua litakuwa linashuka. Vipi hapo? Anaambia bado Najimu yuko kule simuoni, shuka. Anambia bado kuna Samiha yuko huku simuoni, shuka. Hivyo mpaka itafikia kati ya jua na vichwa vya waja ni kiasi ya mtu kufanya hivi, unalikamata jua. Sasa hebu fikiria jua lilipo huko umbali huo, na leo hapa adhabu ya joto tunayoipata. Mimi mara moja nilikwenda Oman, mara ya kwanza naingia Oman ilikuwa ni kipindi cha joto kali, mwezi wa 6, mwezi wa 7, joto kweli kweli. Mwenyezi Mungu ajalie msafiri mwende nchi za Kiarabu mkaone ile hali ya joto. Hili tunalalamika hapa sio joto hili, kule kuna joto. Mwenyeji wangu akaniambia, da bwana, mbona hali namna hii? Kwanza nilikwenda chooni, baada ya kufika chooni nafungua bomba nataka kuoga, nilikwenda mbio. Mimi ndio jamaa kawasha hita, niliungua. Kumbe niambia jamaa vipi? Ananiambia hakuna hita hapa baba. Hayo ni maji juu ya tenki huko yameungua. Ni maji ya hita kabisa, unaungua yanakubabua. Akaambia hiyo ndogo, njoo hapa, tunaweza kukaanga yai kwenye boneti ya gari. Hii story kabisa na macho yangu naona Oman. Nikamwambia sio kweli. Akaambia njoo. Tukatoka nje, akachukua yai akalivunja kwenye boneti ya gari, limeiva kwenye boneti ya gari. Nafikiria joto lake liko namna gani. Hata ukienda katika nchi za Saudia huko na mkienda haji ikiwa kipindi cha joto, mtaona ile hali ya joto ilivyo. Sasa hili ni la duniani, hilo la siku hiyo ambalo ukinyanyua mkono unalishika jua itakuwaje? Kwa Mwenyezi Mungu anasema ikiwa hali hiyo, kuna watu mimi watu saba nitawapa kivuli, lakini mmoja wao ni kijana ambaye amekulia na amedumu katika kumcha Mwenyezi Mungu tokea ujana wake, hajafanya mambo ya kipumbavu na ya ovyo. Kwa hiyo watu, lile jasho litakuwa lina stage maalum, lina level. Kuna mtu jasho lake litakuwa linafika kwenye nyayo, Mwingine jasho litafika kwenye muundi hapa, mwingine litafika kwenye magoti, kwa kadiri ya amali zako ulizozitenda duniani. Wengine jasho litawafika kwenye kiuno hapa, wengine litawafika kwenye tumbo, wengine litawafika kwenye mabega humu, wengine kwenye shingo hapa, wengine mpaka pua, alivyosema Sheikh Salim, zitakuwa zinanusa nusa, yani unaelea kama uko kwenye swimming pool la majasho. Wengine ndo watakuwa wamefunikwa kabisa, hao ndo wameshapotea hao. Mwenyezi Mungu atulinde na hayo. Kwa hiyo ni wakati wa kujichunga, na hasa kina dada na kina mama huku, nyinyi ndio walezi wa kizazi ambacho kinakuja, lakini na kina baba vile vile, lakini zaidi kina mama, kwa sababu ndio mnaishi na watoto, mnatarajia kuolewa, kuwa na familia, kuwa na watoto na malezi. Ikiwa mama hajanyooka, manake kizazi kinapotea. Kwa hiyo tujitahidini sana kujichunga na kuchunga Ramadhani yetu hii ambayo tunafunga, na itubadilishe. Lazima wewe ubadilike. Sheikh Salim ametuambia hapa, Mtume amefunga Ramadhani ngapi? 9 ndio Ramadhani alizofunga. Hapa mimi nimempita Mtume Ramadhani zangu yani nilizofunga, nimemwacha huko pembeni, lakini je, zimenibadilisha vipi? Ikiwa Mtume kafunga 9, mimi nimefunga zaidi ya 9, na kuna watu wamefunga zaidi ya hizo. Sasa lazima ujiwekee malengo kwamba mimi kutoka Ramadhani hii mpaka Ramadhani ijayo kuna kitu hapa niache, na nijisifie mimi mwenyewe kwamba kwa Ramadhani hii nimepata matunda kwa kuacha jambo kadhaa. Mie mmoja katika watu nilikutana naye akaniambia, anaambia Sheikh Saleh, bwana, mimi nilikuwa sisali sunna ya baadia baada sala rakaa mbili zile, lakini toka Ramadhani ya mwaka jana mpaka Ramadhani hii ambayo imenikuta sijawahi kuacha hata siku moja. Tazama, mtu amejiwekea malengo, ametoka sehemu Ramadhani ya mwaka uliofuata akaniambia mimi nilikuwa ni mvivu wa kusali witr, toka Ramadhani hiyo mpaka Ramadhani hii sijawahi kuacha witri hata siku moja. Ramadhani hii natarajia siku mbili hizi nitakutana naye nimuulize, hebu niambie, na Ramadhani hii kutoka ile mpaka hii umeacha nini? Sasa haya ni mafunzo ambayo na sisi tuchukue. Kama kuna jambo linakusumbua, hebu jitahidi kwenye Ramadhani, jiwekee target, jiwekee malengo kwamba mimi nataka jambo hili niliache ama hili nilifanye, nihakikishe mpaka Ramadhani ya mwakani inanikuta mimi nimedumu katika kulifanya jambo hili. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe katika hayo, na khairul kalam ma qalla wa dal, ubora wa maneno ni machache lakini yenye kufahamisha. Lakini tuondokeni na yaliyozungumzwa na imamu wetu Sheikh Salim katika vitu alivyogusia, lakini pia tuchunge kati ya iman na yakini ili tuweze kuendesha ibada zetu vizuri na tuweze kuchunga mambo yetu ili tuweze kupata radhi za Allah tabaraka wa taala, kwa kuwa mauti yati baghtatan, huwa yanakuja ghafla, hayachukui kwamba huyu ni mzee huyu ni kijana, wote tu tukienda huko tuende tukakutane na amali zetu. Mmoja kati ya vijana, kwa kumalizia, ilikuwa tukimfanyia dawa sana, akawa anasema kwamba huko tunapokwenda hakuna lolote bwana, hakuna mtu alokwenda akarudi akatuambia kwamba kuna adhabu ya kaburi, kama kuna sijui kaburi linakuwa raudha min riyadhil janna, kuna hisabu, kuna nini. Watu wameanza kufa toka Nabii Adam mpaka leo hakuna aliyerudi, hakuna chochote, hakuna kitu bwana. Na hata maneno haya hakuniambia huyu kijana tu, haya maneno aliniambia mwenyewe huyu kijana. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam yalimkuta haya. Walitoka baadhi ya Makuraishi na makufari wa Maka wakenda makaburini, katika kaburi kongwe la miaka zaidi ya 1000 huko, wakenda wakalifukua lile. Baada ya kulifukua wakakuta ndani hakuna zaidi ya mifupa, na mifupa yenyewe ishaoza. Ule mfupa ukiugusa tu unamumunyuka unga. Wakachukua wakatia kwenye kikaratasi au kwenye ngozi unga unga ule, alafu akamfuata Muhammad akamwambia, Muhammad, sasa umezidi. Man yuhyi al'idhama wa hiya ramim, nani atakayehuisha mifupa hii tena ishakuwa unga unga huu tena? Muhammad, mbona tudanganya tena Muhammad, mengi umetuambia ambia huko lakini ila kwamba watu watafufuliwa hivi kweli huyu Mungu atafufua hii? Mwenyezi Mungu akayakopi maneno yale akayaweka kwenye surati Yasin na akapata majibu kwamba yuhkul Muhammad, waambie hao, yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra, hilo dogo atakayehuisha hiyo ni yule aliyeiumba mara ya kwanza, mwanzo ilikuwa haipo hiyo. Hivi kukitengeneza kitu kipya na kukiripea, ipi kazi ngumu? Kukitengeneza kitu kipya. Ndio maana leo unakuta Mjapani katengeneza magari huko, lakini Mswahili hapa si anayatengeneza. Kuna gereji chungu mzima, lakini sio Mswahili aliyotengeneza, lakini wanaripea, wananjunga njunga mule mpaka gari inakwenda. Gari lina miaka zaidi ya 10 na ngapi, lakini linatembea barabarani. Kwa hiyo ukirudisha kilichokuwepo ni rahisi kuliko kukileta pale mara ya mwanzo. Kwa hiyo mambo yapo. Sasa huyu kijana nikamwambia, Shilingi ina pande mbili, una upande huu na upande huu. Okay, tumekwenda sisi huko, tushakufa, tumezikwa, hakuna kitu, si ndo? Hakuna kitu. Lakini sasa wewe umekwenda umekikuta kitu kipo, inakuwaje sasa? Maana usiangalie upande mmoja kwamba hakuna, lakini je, upande wa pili kama kipo, je utarudi uje ufanye? Ushaambiwa kwamba kuna adhabu, kuna hivi, kuna hivi. Sasa umekwenda umekutana nazo zile adhabu. Mimi nimekwenda ndo hakuna kitu, ndo hakuna kitu. Lakini kama kipo tayari tumeshaangamia. Kwa hiyo tufanyeni vitu vipo, vitu vipo. Kabri imma raudha min riyadhil janna wa imma hufra min hufari niran. Kaburi Mtume ameshasema ima ni kiwanja katika viwanja vya peponi ama shimo katika mashimo ya motoni. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie makaburi yetu sote tukifa yawe raudha min riyadhil janna na asiyajalie kuwa hufra min hufari niran. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunatoa nafasi tatu za maswali kwa mtu ambaye ana maswali kwa hapa tutauliza nafasi tatu. Naam, sister.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana, mimi ndo najibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.